Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu tunaendelea kuokoa wenzetu na wanatoka wenzetu, na kazi inaendelea kufanyika, ni ngumu nzito, lakini tunashukuru sana wataalamu wapo, mainjinia tofauti na vyombo vimekuja vizito, mashine zimekuja tofauti, tuna ambulance. Ni kazi kubwa, lakini tunamshukuru Mungu wenzetu wanaendelea kutoka. Tangu jana asubuhi saa 1:30 mpaka leo unaona mtu anatoka akiwa mzima. Kwa hiyo kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia tunapenda kuishukuru na kuipongeza serikali kwa ujumla wake. Tangu alipokuja waziri mkuu aliweka uzito mkubwa zaidi. Ilipotokea asubuhi, mkuu wa wilaya alikuja, akaja mkuu wa mkoa, wamekuja mawaziri tofauti, lakini waziri mkuu alipokuja ikaweka uzito mkubwa zaidi. Kwa hiyo kazi ya jana usiku ilifanyika non stop mpaka leo asubuhi wameendelea, na mpaka muda huu unaona pale kazi inaendelea kufanyika. Tuna imani wenzetu walioko pale chini watatoka. Tuna imani kubwa kwa sababu wengi wamepelekewa oxygen chini na wengi wanaendelea kutolewa taratibu. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini ya kutumia akili. Sio kazi nyepesi. Sio kazi ya kuongeza greda, kutingisha na kuwatoa watu. Ukigusa vibaya linaweza likaporomoka lote. Na tukumbuke kwamba ni eneo la biashara, lilikuwa lina mizigo juu na maduka katikati na maduka chini. Kwa hiyo wanatumia akili zaidi, wana drill na kuchimba chini na kuwafuata walipo wale. Kwa hiyo tuende kumwomba Mwenyezi Mungu.
Labda kuna taarifa zozote za watu kutoka chini, labda sauti au nini mnazozisikia mpaka sasa hivi?
Taarifa zilikuwepo, unajua eneo hili ndogo, watu wakiwa wengi hata mawasiliano ya simu yanapotea. Kwa hiyo network zinakata. Ila taarifa zilikuwepo na watu wanaendelea kuwa na imani ya kujua kwamba ndugu zao wapo, kwa sababu wanakuambia mtoto wangu hayupo, kijana wangu hayupo na nini. Mawasiliano yanaendelea kufanyika, ila wamedrill taratibu, wameingia kwenye baadhi ya corridor zile za ndani na kwenda kuwatoa. Hatujajua idadi watu wangapi wamebaki chini na hatujajua ni wa jinsia gani, ila tunavyojua ni kwamba ndugu zetu wapo chini na tuna imani kwamba watatoka, kwa sababu waliotoka mpaka sasa hivi wengine wametoka hai, wametoka salama na wamepata huduma ya kwanza hapa vizuri na wameishwa hospitalini kwa pamoja.
Waliotoka unaweza kujua ni idadi yao
Mpaka muda wa mchana siwezi kupata idadi kamili kwa sababu kazi imefanyika usiku na mchana, na unajua watu wakitoka na movement za hapa zilivyo nyingi, watu karibu 8-10 wanaendelea kutoka na zoezi hili linaendelea, sio kwamba limesimamishwa.
tangu asubuhi?
Na hata unaona sasa hivi muda si mrefu alitoka mtu mwingine pale. Kwa hiyo ni kwamba wanaendelea kutoka. Idadi kamili na nini kimesababishwa na hasara, haya ni mambo yako nje. Tumalize kwanza kuokoa wenzetu waliokwama chini, watoke salama.
Asante. Tunakushukuru sana.
Tukamshukuru ITV.
Hivi aliyetoka kuzungumza sasa hivi ni mwenyekiti wa jumuiya wa wafanyabiashara hapa Kariakoo. Amezungumza kwa namna zoezi la uokoaji linavyoendelea vizuri na watu wakiendelea kuokolewa wakiwa hai, na bado kikosi kazi kikiendelea kuwaokoa wale ndugu zetu ambao wamebaki mpaka sasa hivi chini. Kikubwa ni kuendelea kuwaombea na kikubwa ni kuendelea kufanya ibada kwa ajili ya ndugu zetu waweze kutoka wakiwa hawana changamoto yoyote. Zoezi hili linahitaji umakini na akili, ndio maana mnaona kama linaenda taratibu, kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, akasema zoezi hili linaenda kwa umakini na akili nyingi ili tuweze kuokoa ndugu zetu wakiwa salama.
Ubora, lakini bado tuko hapa Jambo TV Global Online, tunaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea. Nasoma maoni hapa, anasema gharama hizi za uokoaji akipewa mwenye ghorofa, changia uokoaji kwa namba hii. Hii ni Homeless Life. Anasema poleni sana wana Dar es Salaam. Anasema poleni sana wana Dar es Salaam, Mungu atawavusha. Anasema amen. Anasema Baraka anasema anaomba msaada wa kumuokoa, simu yake imebaki na asilimia 2. Hii hatuna uhakika nayo, sisi bado ni wafuatiliaji. Anasema awe Allah ndio tegemeo letu, wajali wahanga watoke salama na wape moyo wa subira ndugu ambao ni wahanga. Okay, inshallah, amen. Anasema poleni sana jamani, ndugu jamaa wa wahanga. Okay, anasema Mwenyezi Mungu wape Nguvu waokoaji, sema amen. Anasema Mwenyezi Mungu awape nguvu. Anasema Mungu wape moyo uvumilivu wote waliokumbwa na janga. Mwingine anasema Mungu awasaidie na awape nguvu wote waliofikwa na majanga haya. Naam. Lakini pia maoni mengine anasema hapo hakuna kumwachia Mungu. Tushapewa akili tupambane. Kila mtu ni kutokana na imani na mtazamo wake, na sio jambo baya kuwa na mtazamo binafsi. Lakini tunaendelea kupitia maoni. Pia unaweza kupata taarifa zaidi zinginezo pia kwenye mitandao yetu ya Instagram pamoja na X, huko pia tumeweka taarifa, utaweza kuendelea kuzipata huko. Naam, najaribu kuendelea kukupa taarifa hicho anachokisema. Huyu anasema poleni sana ndugu zetu wa Tanzania, Mungu awatie moyo. Anasema poleni sana ndugu mliopatwa na ajali iliyotokea. Anasema tunakutumainia Mungu mwenye nguvu uwaokoe watoto wako. Wanasema poleni sana. Ni maoni yanaendelea kutoka kupitia kurasa zetu, lakini pia chaneli hizi zetu za YouTube. Endelea kufuatilia, usichoke. Sisi tuko kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata taarifa za awali na kukupa taarifa katika ubora, lakini pia kwa wakati. Endelea kutufuatilia. Shughuli bado zinaendelea, tunaona jitihada za kufikisha misaada mbalimbali, kama naona mitungi ya gesi hii inafika, lakini nafikiri pia ni kuweza katika kusaidia katika jitihada na shughuli zingine za uokoaji. Tunaona mitungi ya gesi hii inafika. Tunaona hapa akizungumza mfanyabiashara Azim Dewji akiwa anajaribu kueleza kile ambacho amekiona kama mfanyabiashara, kile ambacho pia wanaendelea kukitekeleza au kukifanya kutoka hapa Kariakoo. Na naam, taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF imetoa salamu zake za pole ikisema kwamba mwenyekiti wa bodi na management ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF inatoa pole kwa wafanyabiashara na waathirika wa ajali ya kuporomoka kwa jengo eneo la Kariakoo, Dar es Salaam. Tayari tumeshawasiliana na jumuiya ya Kariakoo na jumuiya ya wafanyabiashara jumuiya ya wafanyabiashara kwani wamekuwa mstari wa mbele kuweka nguvu katika zoezi la uokoaji pale tu wenzao walipopata majanga haya. Pia tunaendelea kutoa shukrani kwa serikali na jumuiya za wafanyabiashara mbalimbali zilizojitokeza.